Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Baba Levo pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz. Baba Levo bwana ameposti tena video no, ameposti picha nyingine ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kule Arusha, walivyokuwa katika muonekano mzuri na nini. Ya Diamond Platnumz aliingia kama mgonjwa na Zuchu akawa kama ndo nesi wake, daktari wake anayempa matibabu. Wewe ndiye dokta wangu unayetibu maradhi yangu ya mapenzi. Huo wimbo bwana, nilikuwa naupenda kweli kweli. Nilikuwa na kabiti fulani hivi, enzi hizo mbali kweli kweli. Watu wengi ambao wananisikiliza sasa hivi kwenye 2gether walikuwa hata hawajazaliwa. Sasa Baba Levo bwana amepost hiyo picha, alafu anakuja na kusema kwamba love it's everywhere. Love it's everywhere, kwa emoji ya love. Yakaja akasema kwamba kima siara siara tu Lukaga kadata kweli kweli kwa Zuchu. Hivyo hivyo anasema sungura tope aliyosema anampa au kuna kwamba hivi ni hiyo hiyo sungura tope Zuchu aliyosema anampa Lukaga au kuna kitu kingine. Yakaja akasema unaamini ukiwa wapi upewe chai na chapati, kwamba unaumia ukiwa wapi ili upewe chai na chapati, si kwa comment ya makasiriko eti sungura tope. Anasema kwamba acha wivu utafika mbali. Yakaja akasema kwamba kwani unateseka? Huyu akaja akasema kwamba jioni samaki papa, just imagine. Huyu akaja akasema mizungu yote asiyoijua amenifundisha. Huyu akaja akasema kwamba kila shetani na mbuyu wake ise. Baba Levo pia haamini anachokiona kwa D Boss Simba la Masimba. Yakaja akasema mwambie akijichanganya kumwagia ndani amekwisha. Yakaja akasema kwamba sasa atamwagia nje ndani ndo raha bwana. Anasema kuna vijiti vidonge watatumia. Hata kondom pia hapana, inapunguza raha. Huyu akaja akasema kwamba sasa dada sijui jamani. Huyu akaja akasema Baba Levo parents. Anasema kwamba anasemaje huyu? Mwingine akaja akasema hawa ndo wazinzi tu. Huyu akaja akasema kwamba kashtaki mahakamani kama unaona wanazini. Yakaja akasema kwamba yatamkuta ya Wema Sepetu atashtakiwa na mama yake Khadija Kopa. Yakaja akasema love is everywhere. Huyu akaja akasema yes, Miss D and Z forever. Yakaja akasema kwamba ndo uposti kila saa jamani wazazi wako. Yakaja akasema eti jamani. Yakaja akasema anawapenda wazazi wake, anaringa na wazazi wake. Kwa sasa kwamba kumbe unajuaga Kiingereza fundi majumba. Huyu akaja akasema wazazi wako uliowazidi umri hao. Huyu akaja akasema this is your another family. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anafua nguo. Okay. Huyu akaja akasema kwamba sasa Baba Levo kwani unawaposti wazazi wako kila wakati na mikao ya hatari hivyo. Huyu akaja akasema kwamba good morning, haijalishi umeteseka kiasi gani, ni swala la muda tu kufika ofisini kwetu. Okay. Kwa sasa kwamba wazazi wa Baba Levo hao. Huyu akaja akasema kwamba umekaribia kufukuzwa na bosi wako. Kwa sasa kwamba hapo hata kama Zuchu akitaka uwe mke mdogo safi tu, huna baya, unasifia mpaka unakufuru. Jamani, pesa tuzitafute. Yakaja akasema kwamba oh, love is everywhere, nenda kwa teacher Aleni wache ubabaifu. Yakaja akasema kwamba mama na baba yake Baba Levo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tunashuka na kupaka meka. Okay. Kwa sababu kwamba D and Z forever. Yakaja akasema wazazi wa Baba Levo nawapenda sana, ila ni toto likubwa kuliko wazazi. Kwa sababu kwamba Baba Levo stay away na Simba, wacha kuchafua brand ya Simba. Mimi nina faili lako ulivyokuwa una kuja Masaki Chole kwenye banda langu la chipsi pale unatia huruma huruma kweli kweli, huna hata nauli wala ya maji. Huyu akaja akasema Mwijaku anaenda Ulaya, wewe unaposti wazazi wako. Huyu akaja akasema Zuchu alitoa wimbo ukalia kama mtoto, tafuta hela babu, utaje mke wako hata mara moja. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto na force kweli kweli hii love hadi itokee sio. Yakaja akasema inabidi na wewe pia utoe. Yakaja akasema love wins. Mwingine lakini pia hapa Baba Levo aliweza kuwaposti na kusema Hawa ndo wazazi wake na nini, watu wakawa wanamkosoa, wengine wakawa wanamkubali, wanamsupport. Kama huyu hapa alisema tu kwamba
Tutafuteni hela, kumbe unaweza kuwa na mtoto aliyekuzidi umri. Huyu akaja akasema kwamba dunia hii bwana. Huyu akaja akasema na mimi nimewaza hivyo hivyo, kwa sababu kwamba tangu nimekujua Baba Levo kipindi kile na kuwa nao ungelikuwa una lebo yako, cha ajabu umekuwa chawa. Una tufundisha nini sisi kizazi kijacho? So hapa anasema kwamba tangu amemjua Baba Levo mpaka sasa hivi, Baba Levo labda hata angelikuwa na record lebo yake. Huyu akaja akasema umekosa pa kujifunzia mpaka uje kwa Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba usijifunze kwa wazazi wako na kustaajabu. Wamekulea mpaka hapo na haujatoboa, ukae uje ujifunze kwa mtu ambaye umemuona tu na haujui historia yake. Anasema kwamba huo ni uzwaza, huo ni uzwazwa uliokithiri. Haya, futika hapa, nenda huko kajifunze vitu kwa wazazi wako na sio kwa Baba Levo. Yakaja akasema kwamba wewe ni lofa, ndio maana huna akili wewe, subiri wana Simba waje wakupatisha akili. Huyu akaja akasema kwamba akili ni akili. Huyu akaja akasema ukiwa shabiki wa Simba kuna hali fulani ya upumbavu na ujinga inakuingiaga kichwani. Huyu akaja akasema Zuchu sio kwamba Zuchu sio labda Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba mbona sio huelewi nini hapo? Huyu akaja akasema wewe elewa ni kwamba wewe unaelewa nini hapo wakati shule ulikuwa uelewi. Do. Huyu akaja akasema ukiwa mkubwa na huna hela tabu sana ise. Kwa sababu kwamba kweli pesa ni shetani. Leo Zuchu awe mama yako Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba oh, haki umeongea ukweli kabisa. Yaani ni ukubwa, ni mkubwa huyu baba lakini hana akili.